Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, hakuna jambo muhimu na jambo zuri kama islah. Islah ni kutengeneza yaliyoharibika, kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi. Ikiwa islah ni jambo ambalo walishiriki watu katika zama zilizokuwa, alhamdulillah, waishi vizuri, wana maendeleo kiakhlaq, kidini. Ulimwengu tunaoishi leo ni ulimwengu ambao hususan umma wa Kiislamu tuna maasat, tuna mashakil mengi, tuna sehemu nyingi twahisi zimeharibika, kuna tundu nyingi twahisi zataka kuzibwa, tuna mapengo mengi twahisi faragha zile zataka kujazwa. Wallahi, kama kuna wakati kila Muislamu awe atasimamia jukumu alilonalo ni wakati huu. Kila mmoja wetu ashiriki katika islah. Na islah, ndugu zangu Waislamu, ni neno jami ambalo limekusanya kila kitu. Yule anayefanyia watu da'wa ni muslih, yule anayejenga madrasa ni muslih, anayejenga msikiti ni muslih, anayesimamia tarbia ya watoto ni muslih, anayepigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni muslih. Na hakika kila mmoja afanye lile ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemwezesha kulifanya bila ya kujilazimisha. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Na hakika tukiliangalia jambo hili la islah, tutapata watu wamegawanyika makundi tofauti tofauti. Mimi nakwambia ndugu zangu Waislamu kuwa kwenye kundi la kwanza au la pili, lakini usiwe kwenye kundi la tatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wamejitolea kwa mali zao, kwa nafsi zao, kwa fikra zao, kwa wakati wao, kushiriki katika kulizungusha hili gurudumu la da'wa, kushiriki katika kujenga umma, kushiriki katika kubadilisha mujtama, si mchana si usiku. Na kundi la pili, ndugu zangu, ni lile kundi ambalo halifanyi lolote, wamekaa kuangalia nafsi zao, ni yeye na nafsi yake na tumbo lake na watoto wake, hana hamu, hajui kuendelea nini, hajitii dhiki kuhusu hali ya umma ilivyo au hali ya mujtama, akawa na yeye atashiriki angalau kwa rai, yeye amejikalia, madamu yuweza kula yeye akashiba, hayamuhusu yale mengine yanayoendelea. Mimi nasema kwenye makundi mawili hawa, ikiwa hui kwenye kundi la kwanza, basi ni afadhali uwe kwenye hili kundi la pili la kuwa huna unalolifanya, lakini huharibu yanayofanywa. Lakini ndugu yangu mtazamaji, Muislamu mwenzangu, usiwe kwenye kundi la tatu. Kundi la tatu ni lipi? Ni lile kundi ambalo halioni kheri, bali ni lile kundi ambalo lakaa likiharibu yale yanayotengenezwa na Waislamu. Ikiwa tundu ni tisa zataka kuzibwa, badala yeye achukue moja aizibe, yeye hawezi kuziba, yuatoboa na tundu ya 10 ili kuzidisha tabu. Au angoje ndugu zake wajenge, yeye ende avunje. Angoje ndugu zake wafanye islah, yeye afanye ufisadi. Ndugu yangu, ukiwa kwenye kundi hili la tatu, utakuwa ni mwenye kuangamia na utabeba majukumu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe wahesabika ni katika wale madhalim. Hali hii tulionayo sisi, ikiwa hatuwapati muslihun, basi hatuwataki mufsidun. Unga mkono ndugu zako, wasapoti ndugu zako kwa mali yako, wasapoti ndugu zako kwa kuwashajiisha, wasapoti ndugu zako hata kwa kalima, lakini usiwe utashiriki wewe ni kuharibu. Bila shaka ukiwa utafanya hivyo utakuwa ni katika wale waharibifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza kwenye Qur'ani, na hiyo ni sifa ya wanafiki. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, wasema sisi ni wenye kutengeneza. Mwenyezi Mungu asema ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun, hakika wao ndio waharibifu lakini hawajui. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.